Ukisikia biashara matangazo, basi ni hivi. Popote pale unapofata mahitaji yako, iwe ni sokoni, soko lolote ndani ya Dar es Salaam, unapokelewa na spika hizi zikikutangazia biashara ya kile wanachokiuza. Lakini spika hizi zimekuja kuonekana ni kero ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Spika ni kero kwa sababu yani kama unavyosikia makelele yake, hata mtu akikuita huwezi kusikia.
Wafanyabiashara wana maoni yao kwa nini spika hizi zitolewe ama zisitolewe. Lakini kwa upande wa pili, wafanyabiashara hawa wanadai kwamba spika hizi ndio zinazowapa kula ya siku, wengine wakidai spika hizi zimekuwa ni kero. Ungana na sisi ripoti za Millard Ayo ndani ya soko la Karume kukuangazia shida wanazopitia wafanyabiashara na hata wanaokuja kununua bidhaa ndani ya masoko mbalimbali kwa ajili ya hizi spika ambazo unazisikia nyuma yangu.
Mimi naitwa Janet Msike, aka yangu Shishi Baby. Ni mamalishe kwa muda mrefu na miaka kama 8 sasa hivi.
Hizi swala la spika kwako halina matatizo?
Spika ni kero. Spika ni kero kwa sababu yani kama unavyosikia makelele yake, hata mtu akikuita huwezi kusikia. Na sisi hata mteja akitaka lazima kushtue fulani njoo ili umpe chakula. Hasa na kelele hizi unasikiaje? Huwezi kusikia chochote. Simu ikiita hapa huwezi kusikia, mteja mpaka anakulaumu. Napiga simu hata mara 10 huwezi kuona misidiko kutokana na hizi kelele. Mimi kwangu naona kelele sio hata umuhimu wake.
Sumani Mpoto, biashara yangu kiwi na soksi. Mimi nalichukulia vibaya sana kwa sababu kuna watu wengine wanaathirika. Inafikia kipindi mtu anataka kuongea na simu anapata shida. Akaenda kule mlio wa gari, akija huku spika. Kwa hiyo mwisho wa siku inanilazimu atoke hatua karibu ni kilomita 9 kwenda kuongea na simu. Na hili zoezi likiendelea itafikia kipindi hata muuza pipi mtaani, muuza vitumbua mtaani, muuza kahawa ataweka spika. Nchi inakwenda wapi? Kwa hiyo mimi niliomba ombi yangu serikali kama ikiwezekana alisitishe
kwamba hizi spika ziwepo au ziondolewe.
Spika kama ziwepo, kuna sehemu maalum ziwepo, lakini kwa unako kwenda spika paka muuza kandolo mtaani, muuza chai, muuza vitumbua anakuwa nayo. Kuna wengine wagonjwa, kuna wengine watoto wadogo, kuna mwingine asikii, ukimwongezea spika inakuwaje? Kwa hiyo mimi ombi langu spika sehemu maalum ziweke kama masokoni, lakini sehemu zingine mitaani, vijijini msiwepo, au ikiwezekana ziondolewe kabisa, kwa sababu hata miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya biashara bila spika. Mtu anatoka hapa anaenda Mlimani City anakuta lebo nguo imewekwa. Mtu anatoka hapa anakuja Karume ananunua kiatu anarudi nyumbani bila shida yoyote. Kwani spika ndio inauza? Spika iuzi. Biashara yako ikiwa bora ndio unapata hela. Kwa hiyo mimi oni yangu bwana, spika serikali ndio watatoa maamuzi ya mwisho kuendelea usiendelee, lakini kifupi spika zinatuasi.
Safari yetu ikatufanya tuende tugonge hodi kwa DC wa Ilala Mpogolo, atuambie nini hasa mipango na mikakati ya kuweza kuwasaidia wafanyabiashara iwapo redio hizi zitatolewa barabarani, ama ni elimu gani wameitoa kwa wafanyabiashara kuhusiana na redio hizi kabla hazijatolewa barabarani.
Kama utakumbuka, Mheshimiwa Rais wakati anazindua soko letu la Kariakoo, kuna baadhi ya maelekezo alikuwa ameyatoa. Moja ya maelekezo ni kuhakikisha tunaifungua soko la Kariakoo. Na tunalifungua soko la Kariakoo kwa sababu ni soko la kibiashara na ni soko kubwa Afrika Mashariki na Kati, na ni soko ambalo linawapokea wageni wengi sana. Sasa wakati wa kufanya na kuifungua Kariakoo, ziko changamoto nyingi ambazo zipo. Ziko changamoto za watu wanapaki barabarani, ziko changamoto za watu wanaingia na malori barabarani mchana, lakini ziko changamoto za watu wanapaki maguta, wanapaki pikipiki zao barabarani, lakini ziko changamoto za watu wanashusha mizigo barabarani, wanafungia mizigo barabarani, lakini ziko changamoto za kelele au sauti. Hivyo tumeenda tunachambua changamoto moja baada ya nyingine kwa wakati wake. Tumeenda kufungua barabara, mmeona kuna baadhi ya barabara zimefunguliwa na nyinyi mmekuwa mashahidi, lakini pia tumeenda masuala ya parking na malori kuingia mchana, mmeona hatua mbalimbali. Sasa tumekwenda kwenye hatua hii ya changamoto ya kelele. Na kelele ni uchafuzi wa mazingira, kwa sababu kwenye soko hili la Kariakoo nimekuambia zaidi ya wafanyabiashara 40,000 na wateja wanakuwepo pale. Sasa kama kila mmoja atakuwa na spika yake Atafungua kwa ajili ya kutangaza biashara yake. Huyu atasema anatangaza dawa ya mende. Huyu mwingine anakuambia anauza chaji. Huyu mwingine atakwambia anauza USB. Huyu mwingine atakuuza kamera. Huyu mwingine anauza mkanda. Huyu mwingine anauza miwani. Huyu mwingine anauza vesti. Huyu mwingine anauza sijui. Kama kila mmoja atatangaza biashara yake kwa sauti, maana yake mtashindana kwa kutumia zile spika zenu ili kumfikia mtu. Lakini yule mtu ambaye mnamfikia haitaki hiyo kelele yenu, kwa sababu ametoka nyumbani kwake amekuja Kariakoo kutafuta mkanda, ametoka nyumbani kwake amekuja hapa kutafuta dawa ya mende, lakini amefika kwenu nyinyi ambao mnauza hivyo vifaa, kila mmoja anampigia kelele. Sasa hajui afanye nini. Lakini sasa mtaanza leo hii, tusiposimamia sheria, wataanza na hivi vispika vidogo cha kuchaji na kuweka nini, kuweka USB, unakiweka pale. Lakini kesho atakuja mtu mwenye uwezo mkubwa, atachukua spika kubwa. Miaka inavyozidi kwenda, wakipatikana watu ambao kama mnaowajua matajiri wa hapa mjini, atachukua kama nani kabisa kama anaenda kama uwanja wa Taifa pale, atafunga spika kama uwanja wa Taifa, alafu anakuambia njoo nunua jinsi, njoo nunua viatu. Haya, wakipatikana hao, Kariakoo inakuwaje? Hivyo ni lazima sisi kama serikali tuendelee kusimamia sheria. Ndio maana tumesema sheria ni muhimu ifuatwe. Hizi vispika havifai, havitakiwi kuendelea kuwepo katika soko letu la Kariakoo. Lakini soko sio soko la Kariakoo tu, na masoko mengine katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Yapo malalamiko wengine, wanaweza kukwambia kwamba biashara yangu ataisikiaje. Sasa kama unaenda kuitangaza kwa hiyo kwa kutumia spika, leo hii atakuja jirani yako ambaye ana uwezo mkubwa kuliko wewe uliweka kale ka spika kadogo, akaweka ma line array. Line array ni zile spika kubwa zile ambazo tunatumiaga kwenye, akafunga zile line array na magorofa. Mfano leo hiyo unajenga magorofa, biashara zimeanza sasa kwenda gorofa ya tatu, akafunga zile line array gorofa ya tatu. Alafu akaanza kusema sasa huku nauza jinsi mpya, jinsi mpya za kutoka China, sijui na nini na nini hivyo. Akaja mwingine, haya wewe mdogo na kale kaspika kadogo, nani atakusikiliza? Manake wewe kesho na kesho kutwa utakuja kulalamika tena. Hivyo sisi kama serikali tumesema hapana, ni lazima tusimamie sheria, kwa sababu sheria zipo, lazima tusimamie sheria. Vispika, kelele kwenye maeneo yetu ya biashara ni marufuku. Na ili uweze kupata kibali ni lazima uwe na kibali. Ndio maana unapoitisha mikutano, unapoenda kufanya mahubiri au unapoenda kufanya nini, ni lazima uwe na kibali. Kwanza tulichofanya kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kwanza ni kutangaza. Kwanza tulifanya vikao na makundi yote, kwa maana yake ni washukuru, tulifanya jumuiya ya wafanyabiashara ambao kwenye hili tuko nao pamoja, wametuunga mkono kwenye hili. Lakini pia tumefanya pamoja na machinga, ndio mchakato wa kwanza kwa maana yake kuelimisha. La pili tumepeleka matangazo. Tumepeleka matangazo wote kuonyesha athari ya matumizi ya spika hizi za kutolea sauti za kibiashara. Lakini la tatu sasa tumeenda sasa kwa maana yake kufanya operation kuhakikisha kwamba tunazitoa. Na kuzitoa ni aina mbili. Aina ya kwanza tu, kama hivi tunatoa matangazo, wewe una spika yako itoe, nipeleka nyumbani wachezee watoto. Aina ya pili ni kwamba tukuchukue, tukupeleke mahakamani, alafu upigwe fine. Aina ya tatu tutaifishe hizo spika. Kama utakuwa sasa tumeshakupiga faini, umeenda faini ya kwanza, umeenda faini ya pili, bado unaonekana, kwa sababu kuna mtu mwingine unaenda mahakamani unatolewa faini ya labda 200,000 au 100,000, unalipa alafu unarudi unaifunga. Maana yake tukikuta umefunga mara ya pili, tunataifisha.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Regina Baltazari.